Kila kitu kinakwenda vizuri, taratibu zote zinakwenda vizuri, wana CCM wawe huru, waje wapige kura kwa uhuru na haki.
Ikiwa tunaelekea katika mchakato wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, na nyuma yangu ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza, jengo ambalo mmoja kati ya wagombea watano atapata idhini na fursa ya kwenda kukaa katika kiti cha uwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza atakavyopigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Mwanza. Hiki ni kivumbi cha CCM mkoa wa Mwanza. Nani ni nani katika watano ambaye mmoja atatakiwa kwenda kukalia kiti hiko? Naenda kuzungumza na wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio wataenda kupiga kura kupata jina la mtu mmoja kati ya watano ambayo yamependekezwa mpaka hivi sasa. Na mtazamaji wa News Update Media, nilikwambia nitakuletea taarifa za kina kabisa kuhusiana na uchaguzi huu wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Mwanza, na hapa nipo katika makao makuu ya CCM mkoa wa Mwanza. Tunaelekea katika uchaguzi. Kwanza, kabla ya kuzungumza maoni yako kuhusiana na uchaguzi huu, tungependa kufahamu wewe ni nani, mtazamaji akujue na hata wadhifa wako.
Asante. Kwa majina naitwa Charles David, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela, Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Rubara Mabura.
Naam, tunaelekea katika uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Mwanza. Pengine wewe kama katibu una maoni gani kuhusiana na hili, hasa namna ya kalba ya cheo ambacho anatafutwa mwenyekiti wake, lakini cheo hiko unahisi ni mtu gani ambaye kinamfaa zaidi, mtu mwenye kalba hipi ambaye inamfaa?
Asante. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wote walioaminiwa na chama chetu cha Mapinduzi kupitia kikao cha halmashauri kuu ya CCM ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niseme wazi tu, chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa na utaratibu, na utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi ni wa wazi ambao nafasi zinatangazwa, tunatoa demokrasia kwa wanachama wote wenye sifa, basi wanaweza kuchukua fomu. Kama unavyoona walijitokeza wanachama wengi katika makundi rika tofauti tofauti kuhakikisha wanapata nafasi ya kuja kuaminiwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa wa Mwanza, na mwisho wa siku kuwa wawakilishi au kuwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo niseme tu, ukiniuliza kwamba katika nafasi hii nani naona anastahili na anafaa katika nafasi hii, kimsingi kama nilivyosema, chama kikishakuamini tafsiri yake umeaminika na chama. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba yeyote atakayeaminiwa na wajumbe kati ya majina yote ambayo yamerudishwa na yameaminiwa kwa kipindi hiki, tunaamini yatatosha kuhakikisha na kwenda kutuwakilisha vyema kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mwanza. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha tunaona chama chetu kinazidi kushika dora, lakini pia kuona chama chetu kinazidi kupepea katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Na tunavyotambua hatuna chama kingine mbadala isipokuwa ni chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo misingi, uimara, uthubutu, lakini pia mikakati, mipango, katiba na miendelezo iliyopo katika kukijenga chama iliyoasisiwa na viongozi wetu wa chama ni imara, na ndio maana tunaamini kila kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi yoyote anavyoaminiwa na vikao, tunaamini anatosha na anafaa kuipeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa, bendera ya Chama cha Mapinduzi imebeba irani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 25. Mwenyekiti anayekuja hapa, huu mkoa ni miongoni mwa mikoa ambayo ina miradi mingi ya serikali ambayo ni ya kimkakati. Pengine mwenyekiti huyu wewe kwa kusema kwamba unaweza ukatoa ushauri wowote kwa yoyote ambaye atakayekalia hicho kiti kufuatia maendeleo yanayoendelea kupiga hatua na kufuatia jitihada ambazo anazifanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, pengine aje na mkakati upi hasa ili kuendana na kasi hiyo?
Asante. Kiukweli niseme kama ulivyosema kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliahidi mambo mengi kwa kuhakikisha yanatekelezwa kwa wananchi wetu. Nizungumze specific katika jimbo letu la Ilemela. Moja ya ahadi kubwa iliyokuwepo ni pamoja na kuhakikisha tunapata kituo afya cha mabasi, kituo kikubwa, lakini pia tunapata hospitali ya wilaya kubwa ya kisasa, lakini pia kuhakikisha miundombinu ya barabara, maji, afya, elimu, vyote vinakuwa na ndivyo hasa vimeahidiwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunachokitarajia hata mwenyekiti atakayekuja Ni kuendeleza pale ambapo ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema nini itafanya kupitia miradi yote ya kimkakati, lakini pia na miradi inayotekelezwa katika majimbo na sehemu mbalimbali. Tunajua wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza, specific kwenye majimbo yetu yote ya uchaguzi, wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninachokiona kwa mwenyekiti atakayepatikana ni kwenda kuhakikisha anaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uendelee kufanyika kwa kasi, lakini pia wananchi waendelee hasa kuwa na imani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho chama hasa ambacho kinaaminika kwa wananchi, lakini pia tuliomba ridhaa kuhakikisha tunawatumikia. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mwenyekiti tutakayempata wa mkoa atakwenda kuhakikisha anazidi kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa kwa mkoa wetu wa Mwanza. Ukiangalia kuna miradi mikubwa ya mikakati, kama ukiangalia kuna daraja letu la Kigongo Busisi pale linatekelezwa, ambayo ilikuwa ni ahadi iliyotolewa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna ujenzi wa miundombinu specific, nianze kuzungumza kwa Ilemela. Ukiangalia kuna barabara leo tunakwenda kuendelea na ujenzi wa barabara inayotokea Mboga Mboga kupita Nyamadoge kwenda kutokea Nyamungoro kwa kiwango cha lami. Tuliahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge alisimama na kuahidi kwa wananchi kwamba tutakwenda kutekeleza. Lakini pia kuna barabara inayokwenda kujengwa kwa kiwango cha lami ambayo inatokea Buswelu inapita maeneo ya pale Coca-Cola kuelekea maeneo ya Busenga. Kwa hiyo utaona ni namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inazidi kutekeleza kwa kasi.
Mimi nikushukuru sana katibu, tuishie hapa kulingana na hali yenyewe pia. Naam, nilikuambia kwamba nitakuletea taarifa za kina kuhusiana na uchaguzi huu. Nilikuwa nikizungumza na katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela, Daktari Angelina Stanislaus Mabula.
Kwa majina mimi naitwa Laurent Alphonse Malwa Jicho, ni mlinzi ofisi ya CCM mkoa, lakini tunadili na mambo ya usalama. Tunawakaribisha wote wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa watakao kuja kufanya zoezi la kumchagua mwenyekiti siku ya tarehe 4, siku ya Jumatatu. Hali ya kiusalama kiujumla ni nzuri katika chama chetu. Tunawahakikishia watapiga kura pale watakapoingia na pale watakapotoka, hakutakuwa na buguza yoyote. Hali ya kiusalama iko salama, tukishirikiana na jeshi letu la polisi tumejipanga vizuri, tutaendesha zoezi kwa utaratibu utakaokuwa umewekwa. Kama ni watu watatumia permit kuingia, watatumia vitambulisho hivyo kuingia. Ambaye hatakuwa hana atasubiri utaratibu utakaokuwa umepangwa, na kama kutakuwa na eneo limepangwa wataingia kukaa, watakaa. Kama watakaa nje watakaa. Lakini kulingana na hali ya mvua ilivyo kwa mkoa wetu kwa sasa, tutawaomba tu watii sheria bila shuruti.
Sawa Bwana Jicho, wewe ni afisa mkuu wa masuala ya ulinzi na usalama hapa. Tunajua vuguvugu la uchaguzi linakuwa na watu ambao pengine si wastahiki katika swala zima la kupiga kura. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha hawa watu hawatakuwepo kabisa ili kuweza kuto kusababisha zile kura zisizokuwa na uhalali?
Cha kwanza, chama chetu sio chama cha kimeanza kupiga kura leo. Uchaguzi wa mwenyekiti haujaanza leo. Tukikumbuka mwaka mmoja na nusu uliopita tumepiga kura kumchagua mwenyekiti ambaye amepanda kwenda kutumikia serikalini. Uzoefu huu tunao, na kila tukio huwa tunajifunza kulingana na makosa yaliyotokea nyuma. Kwa hiyo watakaohusika kwenye zoezi la kupiga kura ni wajumbe peke yake. Kuna wale watu wanaokuja wasindikizaji, wale wapiga kelele na nini, ndio hao naokuambia kama mtu huna kitambulisho cha kukuruhusu kuingia ndani ya uwanja, utasubiri utaratibu utakaokuwa umeandaliwa. Kama hamna, lakini kwa sana sana huwa wanabaki nje ya uwanja. Na uchaguzi utafanyikia uwanja wa CCM Kirumba ni ndani. Kwa hiyo mlango utakaotumika kuingia lazima ukaguliwe. Kama ni wilaya ya Ukerewe, tutapewa majina, tutaita. Mwenyekiti atatangulia, katibu atakuwa wa mwisho, na tutahakiki jina kwa jina, kitambulisho kwa kitambulisho.
Katika usemi huu wa kutii sheria bila shuruti, pengine una kipi cha kuwaambia wajumbe katika swala zima la kutii sheria pasi na kuwakuta chochote cha kuwakuta?
Kuna wajumbe wanakuja wamelewa. Kiutaratibu mtu akishakuja ameweka makemiko kichwani, hata uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo anaweza kuleta disturbance kwa watu ambao wao wamekaa wamekuja kufanya jambo fulani. Lakini kuna wapambe. Wapambe wao wanalewa sifa kupitiliza. Unaweza ukakuta badala ya kusubiri kampeni zimeisha jana, yeye anataka afanye kampeni kwenye kadamnasi wakati sheria hairuhusu. Ndio maana tunasema utii sheria bila shuruti. Ukienda kinyume na utaratibu utakushughulikia kama wahalifu wengine.
Ni swala zima la utii wa sheria bila shuruti. Ukienda kinyume na utaratibu Utashughulikiwa kama wanavyoshughulikiwa watu wengine ambao wanakiuka sheria. Ni Bwana Jicho huyo anamalizia mazungumzo yake hayo, ikiwa yeye ni afisa usalama katika jengo hili na ni mlinzi mkuu katika jengo hili. Hiki ni Kivumbi Mezani hapa, bado tunaendelea kukusanya wajumbe kuweza kujua maoni yao, kuweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la CCM, swala zima la uchaguzi hapa la kumtafuta mwenyekiti wa chama hiki mkoa wa Mwanza, na anajiunga na mjumbe mwingine hapa ili kuweza kufahamu kuhusiana na maoni yake. Mtazamaji hivi sasa angependa kukufahamu jina lako na wadhifa wako ulionao hapa.
Kwa majina naitwa Rafael Marianus, ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza.
Bwana Rafael, wewe umejipangaje katika kuelekea Jumatatu ya tarehe 4 kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa huu?
Kwa upande wangu mimi kwanza ni furahi, nishukuru vikao vyote vilivyofanya maamuzi kuhakikisha vinatufanyia uteuzi wa majina ya wenyeviti wetu wa mkoa wanaogombea katika nafasi hiyo ndani ya mkoa wetu. Mimi naamini na Mwenyezi Mungu amesimamia zoezi hili limeendelea vizuri toka mchakato wa uchukuaji wa fomu, kurejesha fomu, mpaka vikao kukaa na kuhakikisha kamati kuu kutuletea majina muhimu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wote waliorudishwa ni bora, lakini sasa tunakwenda kwenye uchaguzi kupata kiongozi aliye bora zaidi, lakini wote ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa mtazamo wako na maoni yako, pengine Mwanza hii inamtaka mwenyekiti wa CCM mkoa mwenye sifa gani, mwenye vigezo gani?
Kwanza Mwanza kama Mwanza ni jiji na ni jiji lililo katika mipango ya kimkakati. Sasa tunataka aina ya mwenyekiti ambaye anaweza kupasha sauti ya mamlaka kwa viongozi wa ngazi za chini, lakini viongozi wa serikali kuwaelekeza katika mambo kadha wa kadha, ikiwemo utekelezaji wa ilani ya miradi ya serikali mikubwa ambayo inaletwa katika ndani ya mkoa. Sasa aina ya mwenyekiti na viongozi ambao sasa wamekwenda kufanyiwa uteuzi na kamati kuu, ina maana kila mmoja amechambuliwa kwa sifa. Sasa tunataka mmoja mwenye sifa ambaye anaweza akawa na sauti kubwa ya mamlaka ambayo anaweza akasimamia miradi yote iliyopo Mwanza, ikiwemo Chama cha Mapinduzi na miradi ya kiserikali, ikiwemo kutoa maelekezo madhubuti katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Mwanza.
Pengine una kipi cha kuwaambia wajumbe ambao wanakutazama hivi sasa kupitia News Update Media kuelekea uchaguzi huu wa mwenyekiti wa CCM?
Mimi nasema wapiga kura wao pia watakuwa watazamaji, wanaweza wakachagua mtu aliye sahihi. Mimi ni waombe wakafanye maamuzi yaliyo bora na sio bora maamuzi. Wajikite kwa kiongozi aliye bora zaidi na sio kiongozi ambaye wanamuona kwa mtazamo wa muonekano wa juu pasipo kufuatilia background zao. Kwa sababu sasa Mwanza tunataka mwenyekiti na sio bora mwenyekiti. Hatutaki mwenyekiti ambaye atakuwa anaelekezwa na serikali badala ya kuielekeza serikali. Kwa hiyo tunataka mwenyekiti wa design hiyo ambaye ana sauti, inaweza akipasha sauti mkoa wa Mwanza, tunaona kweli yes mwenyekiti amesema, kwa sababu Mwanza ni kubwa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sasa tunataka mwenyekiti ambaye anaweza kusimamia zima yote hizi ya chaguzi zote zilizo mbele yake, kuhakikisha na kipimo chake ni kuhakikisha chaguzi zote tunashinda ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi nikushukuru sana Bwana Rafael.
Asante sana na wewe.
Asante sana. Naam, huyo ni Rafael. Bado tunaendelea na kivumbi cha kinyang'anyiro hiki cha kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Mwanza. Rafael anasema ni wajumbe wawe na uamuzi mzuri wa kumtafuta mwenyekiti bora na si bora mwenyekiti. Na hapa naungana na mtu mwingine hapa, umependeza kweli kweli.
Asante, asante.
Na mtazamaji wa News Update Media hivi sasa angependa kukufahamu wewe ni nani na wadhifa wako.
Okay. Kwa majina anaitwa Amina J Mtale, mjumbe kamati ya utekelezaji Baraza la Wazazi mkoa wa Mwanza.
Bi Amina, tunaelekea katika uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Hali ipoje huko kwa upande wa wazazi kama unavyojieleza kuwa ni katibu wa wazazi?
Okay. Wazazi tupo, tumelipokea hili swala la uchaguzi kwa furaha, pia tumejipanga kwa matokeo yatakayotoka. Tunashukuru kamati kuu kwa kuturudishia hayo majina yote matano. Sisi kama wazazi wa mkoa wa Mwanza tunaona wote pia wanafaa kwa ajili kamati katika 119 wameturudishia majina matano. Kwa hiyo tuna imani wote wanafaa kwa sababu kiongozi anapangwa na Mungu.
Pengine wewe kwa mtazamo wako, tukizungumzia kuhusiana na maendeleo ya wazazi na jamii kwa ujumla, wewe unavyoona ni mwenyekiti wa aina gani ambaye anaweza akafaa kusimamia ilani ya chama cha uchaguzi wa mwaka 2020-2025 kwa mkoa huu wa Mwanza?
Okay. Kiongozi ambaye tunamtaka kabisa kama jumuiya ya wazazi, kwanza kabisa awe ni kiunganishi kati ya chama na jumuiya zake, awe ni mpenda maendeleo, mzalendo na mpenda haki, na awe na uchu wa maendeleo katika mkoa wetu. Na pia tunamuomba kiongozi atakayekuja awe ni kiongozi atakayetuvusha kwenye ushindi mwaka 2025.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wataenda kupiga kura hiyo siku ya Jumatatu pasi na shaka. Una kichinjio chako kabisa. Tayari ushajua kwamba ni kiongozi wa aina gani mnamtaka. Sasa kiongozi huyu pengine unavyohisi anaweza kwenda kuisimamia miradi ya kiserikali, miradi ya chama kulingana na irani yake, kwa sababu tayari ina irani yake. Na mkoa wa Mwanza una miradi mingi, mradi wa Kigongo Busisi wa daraja, mradi wa SGR na miradi mingine, mradi wa soko la mjini kati na miradi mingi tu. Pengine kiongozi huyu ambaye anaenda kuchaguliwa anaweza kwenda kuifaa CCM katika kuitekeleza miradi ambayo inaipanga kuifikia mwaka 2025.
Imani yangu kiongozi atakayekuja kuchaguliwa anaweza kusimamia hii miradi, na sio pia atakayechaguliwa, hao wote watano wanaweza kusimamia kitu kama hicho, na ndio maana tumerudishiwa. Kiongozi yoyote atakayepita hapa mmojawapo, na imani atasimamia miradi yetu vizuri na atakuwa kishawishi ili Mwanza tuibue miradi mingine, kwa sababu bado tuna hamu ya kupata miradi mipya. Kwa hiyo na imani kiongozi atakayepatikana kati yao watano atakuwa anatusaidia kwenda kutusemea mbele tupate miradi mipya na hii iliyopo kuisimamia ili iishe.
Swali la kichokozi, nimeona kuna katika majina matano mawili ya kike pasi na shaka. Hali huko katika jumuiya ya kina mama ipoje?
Okay, kwanza kabisa nampongeza Dailiza na dada Angelina, wawili wametuwakilisha wakina mama. Kwa kweli wanawake tumefurahi sana wanawake hao, tunawapa sapoti kubwa, tuna imani nao na tuna imani hata wakipita watatuvusha uchaguzi unaokuja.
Nazidi kuitafuta 50-50.
Yes.
Hongereni sana.
Asante.
Naam, huyo ni Bi Amina anamaliza hivyo akisema kwamba ana imani kama wakina mama wanaweza wakapewa nafasi mmoja wao kwenda kukitumikia kiti cha uwenyekiti, basi anaweza akawavusha katika sehemu zingine. Sasa nikupe wasaa uweze kusikiliza yale yote ambayo yalikuwa yamezungumzwa na katibu katika kuelekea uchaguzi huu wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Mwanza. Mimi ni Rashid Mlawa, hii ni News Update Media. Karibu sana. Katibu, tunakaribia kufanya uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Pengine mkoa huu wa Mwanza unahitaji kiongozi wa aina gani katika chama?
Chama kishamaliza vikao vyake na kimeshapendekeza na kimeteua wagombea. Wana CCM viongozi wanaohusika watachagua kiongozi bora siku ya Jumatatu.
Na uchaguzi huu mchakato kama ulivyo na unavyosema kwamba chama kishamaliza vikao vyake, pengine labda tunatarajia kiongozi wa aina gani ambaye atatusaidia katika huu mkoa?
Tayari vikao vimeshapendekeza majina matano. Kwa hiyo wanachama wenyewe watachagua katika hao wanamuona nani anafaa, katika wote ni bora. Kwa wao watachagua katika hao nani anafaa.
Tuna siku tatu kuelekea huu uchaguzi, pengine maandalizi yapoje mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa hali inaenda vizuri, ndio maana umenikuta hapa chini na kwenda uwanjani kule, kila kitu kinakwenda vizuri, taratibu zote zinakwenda vizuri. Wana CCM wawe huru, waje wapige kura kwa uhuru na wa haki.
Naam, ni katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, yeye akizungumza kuhusiana na hali ya uchaguzi huu tunaoelekea tarehe 4 mwezi huu wa 12 mwaka 2023, siku ya Jumatatu ambao utafanyika pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Anasema kwamba hali iko vizuri na tayari wameshajiandaa na wajumbe basi wawahi kufika majira ya saa 2 kamili, milango itakuwa wazi. Kati ya majina ambayo yamerudi kutoka halmashauri kuu ya CCM taifa ni majina matano tu, na yenyewe ni ya jina moja ni ndugu Michael Lushinge Masanja almaarufu kama Smart, lakini ndugu Sabana Rushu Salinja na ndugu Dr. Angelina William Samike na Elizabeth Watson Nyingi, la jina la mwisho ni la David Mayala Mulingo. Hayo ni majina matano ambayo yanagombania kinyang'anyiro hiko cha uwenyekiti CCM mkoa wa Mwanza. Meza ya kivumbi hiki cha uchaguzi wa CCM inahakikisha na kuletea taarifa zote katika simu yako ya kiganjani ili kuweza kujua kupitia News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa, sina la ziada kufikia hivi sasa.